Nikikutangazia kutoka hapa Afrika ya Kati, mashariki mwa Kongo, jijini Goma. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV ikisikika kote duniani. Atakaye kusomea matangazo yenyewe ni mimi Giselle Kaimbani nikiwa hapa mjini Goma, na tumekuandalia mengi, na hii hapa kwanza ni muktasari wake. Raia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yapinga mabadiliko ya katiba, hatua ambaye ametangaza mwenyewe Rais wa Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema serikali itaendelea kuweka mazingira wezeshi kwa wawekaji wakubwa na wadogo kwenye sekta ya madini ili kuhakikisha wanaendesha shughuli zao kwa tija na kusaidia kukuza uchumi wao na wa taifa kwa ujumla. Ni yale tu tulio nayo kwa siku ya leo katika meza yetu ya matangazo. Karibu. Taarifa yetu inaanzia Luna mkoani Ituri ambapo wakaazi wa eneo hilo hasa wengi wao wakiwa wakulima na wafanyabiashara waomba muungano wa jeshi la Uganda UPDF na FARDC ya Congo kuongeza idadi ya jeshi kwa ajili ya usalama wa wananchi. Hoser Malivika amekuwa Luna na kukutana na kiongozi wa kijiji hilo.
Wajeshi ya Uganda na wajeshi ya Kongo wiko nasikilizana kwa sababu wanatumika vizuri kwa ng'ambo yetu huko kwetu.
Nini kimebadilika tangu wafike hapa?
Kwanza kwa barabara hatusikie tena maambiskade kwa barabara, kwa kwenye waliwatia kunjia maambiskade haziko, wiko na uwa tu watu ndo kule kumaporipori meku barabara kabisa kwenye wajeshi wiko hapana.
Hali ilikuwa namna gani?
Hali ilikuwa mbaya zamani kabisa. Barabara unapita masasi kukichwa, motari magari choma magari ovyo barabara kabisa, walikuwa na choma mbaya sana. Afadhali kwanza kwa barabara mtu kunapita me kule kumashamba ndani biko na uwa tu watu mashamba mbali kule ndani biko na uwa batu bachangana kufa tu.
Sasa jeshi haijakwenda huko.
Bo bana ndaka basi wale ndio wa terroriste wanaenda wanaingia huku, wataingia huku, utasikia leo wiko huku, alibatenda tia kambi kule, utasikia wiko huku, manake hawaona nafasi kwenye utasema tunono hapa ndio kwenye watatokea. Hapana, ni wabandi kabisa.
Bapere. Shirika la raia sekta Bapere yaomba viongozi wa kijeshi katika operesheni za pamoja FARDC UPDF kuweka vikundi vya jeshi ya Kongo kwenye vijiji vyote vipatikanavyo ndani ya sekta ya Bapere ili kutotea raia tumaini na kuepuka kukimbia kila siku. Viongozi wa shirika la raia la Bapere walisema hayo baada ya mauaji ya mkulima mmoja aliyeuliwa na mabandia waliojifanyisha kama ADF ili kupora mazao ya kakao kwenye kijiji cha Makusa kusini mwa sekta la Bapere tarafani Lubero, Kivu Kaskazini, hali iliyopelekea raia kukimbia wakifikiria ni ADF. Abel Tongo na taarifa kamili kutoka Manguredjipa.
Ni hali ya uoga iliyotandaa kwenye vijiji vyote vipatikanavyo kusini mwa Manguredjipa tangu saa za mchana siku ya Jumanne hadi saa za usiku na kupelekea wengi kulala pabaya na wengine kuyahama makazi yao wakihofia maisha yao. Uchunguzi wa viongozi wa maeneo haya yalionyesha kwamba ilikuwa ni kundi la mabandia waliojifananisha kama ADF kwa kuua baba mmoja mkaaji wa kijiji cha Makusa pora mazao yake ya kokoa kwenye shamba. Akizungumzia juu ya swala hili, Kaini Samuel, rais wa shirika la rahia la Bapere, aomba kuweka vikundi vya jeshi la Kongo kwenye vijiji vyote vya sekta ya Bapere ili kuondoa hofu kwa wakazi na kuwapa tumaini.
Donc, il n'y a pas de militaires, automatiquement vous allez comprendre que la population est en train de revenir dans la zone.
Wakati hakuna askari jeshi, unaelewa kwamba wakaaji ambao walikuwa eneo zile, wakati waliona mtu amekatwa na mpanga, na pale mara wakawazani ni adui ADF amefika.
Une fois il comprend encore quelqu'un qui a été décapité par la machette, automatiquement, il pense que, en tout cas, c'est la présence des ADF dans la zone. Et pourtant, si toutes ces zones étaient militarisées, devrait y avoir comme à Ombole, à Robinet, vers Tigre et ailleurs, vers Maïba, et vers et donc Makusa, automatiquement, cette population devrait mettre leur confiance à cette force.
Japokuwa kungelikuwa askari jeshi mweneo zile sawa Ombole, Robine na eneo zingine kama Maiba na kwengine kama Makusa, wangeliweka tumaini yao ndani ya hiyo jeshi. Na hivi sababu hakuna jeshi, basi ni kawaida watu waanje kukimbia na kuogopa hali hii ya mauaji ambayo ilifananishwa na mauaji ya wa ADF.
Mais comme la force n'est pas là, automatiquement, la population devrait toujours prendre fuite, fuyant bien sûr cette situation qui semblerait bien sûr, comme nous venons de le dire, à un mode opératoire des ADF.
Akilaani mauaji haya, kiongozi huyo aomba kila mtu kufanya kazi yake na ili kulinda raia.
Et pourtant, d'autres sources signalent qu'il y aurait des voleurs des produits agricoles comme des cacao qui auraient causé la mort de
Mbona zingine duru zasema kwamba haikukuwa wa ADF ila ilikuwa wizi wa kakao ambao walikuja na kuumua huyo mtu ambaye alikuwa akitumika kwenye kinu kya mchele.
cette personne qui gère un moulin et décortiqueuse. Automatiquement, nous appelons bien sûr pour bien gérer cette situation.
Na hivi ili kutatua hiyo shida, tunaomba waweke waskari Ombole, Robine na penginepo.
Donc, c'est pourquoi nous demandons à ce qu'il y ait des militaires au niveau de Ombole et au niveau de Robinet et dans toute cette partie.
Wakati waskari watakuwa huko, watu sawa hawa hawatakuwa naendesha tena mambo kama haya, wakiwaua na kuingilia watu wasiokuwa na hatia.
Et quand les militaires sont là-bas, automatiquement des hommes pareils ne devraient pas encore, ne peuvent pas trouver l'occasion d'entrer dans les zones et opérer et tuer la paisible population.
Tunalaani hiyo kitendo na tunaomba kila mtu achukue jukumu lake ili eneo hizo zilindwe.
C'est pourquoi nous, nous sommes en train de condamner ces actes et nous demandons à tout et chacun de prendre ses responsabilités pour que toutes ces zones soient protégées.
Upande wa viongozi wa kijeshi waita raia kuendelea kuwa watulivu na kuzungumza pamoja na jeshi lao ili usalama uweze kurudi, operesheni zikiwa zinaendelea. Bora kufahamisha ya kwamba kwa sasa raia waishi mara tena woga baada ya kurudi kwenye vijiji vyao vilivyoshambuliwa, wengine wakianza mara tena wa maeneo yao ya makimbilio baada ya kuripotika kwa watu wanaozaniwa kuwa ADF kwenye misitu ya Bapere karibu na Manguredjipa. Nikiripoti kutoka Manguredjipa, Abel Tsongo, MTV Online.
Hatua ya Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inayolenga kubadilisha katiba ya nchi yaendelea kukabiliwa na upingamizi wa baadhi ya mashirika mbalimbali. Mwanzoni mwa wiki hii, vijana vya vuguvugu la Lucha kote nchini DRC wapinga kwa sauti kali hatua hiyo, kwani hakuna mtu yeyote atakayeamka kitandani mwake na kushurutisha raia kufanya mabadiliko ya katiba ikiwa katiba hiyo ndio imemuweka madarakani. John Fimbo ni mmoja wa vijana wa Lucha katika mji wa Butembo.
Sisi kama Lucha tunasimama leo na tunapana message kwa President Felix Antoine Tshisekedi. Message zake amekuwa anasema hakuna mtu ambaye anapaswa simama, ambaye atakayeweza, ambaye ana uwezo ya kusimama na kumuarrêter kwa ile projet yake ya revision constitutionnelle. Sisi kama Lucha, sisi kama vijana tunayoandamana katika Lucha, tunamwambia leo ya kwamba sisi ni vijana shujaa. Tangu leo tunaanza kuita wakongomani wote kupitia Kongo nzima ili waungane. Katiba haiwezi kubadilika kwa mapenzi ya mtu. Mtu kiamka nyumbani mwako unasema unabadili katiba. Na ndiyo maana leo tume lancer communiqué ya kuita wakongomani wote wasimame kukataa kwa jumla. Tukatae sisi wote hiyo mipango ya viongozi ambayo wanawaza wataweza kubadili katiba.
Tanzania. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali itaendelea kuweka mazingira wezeshi kwa wawekezaji wakubwa na wadogo kwenye sekta ya madini ili kuhakikisha wanaendesha shughuli zao kwa tija na kusaidia kukuza uchumi wao na wa taifa kwa ujumla. Amesema lengo ni kuwezesha sekta hiyo inaendelea kuongeza mchango wake katika ukuaji wa uchumi wa nchi kwa kuhakikisha inachangia zaidi ya asilimia 10 katika pato la taifa ifikapo mwaka 2025. Hii ni pamoja na kuendelea kuboresha miundombinu ya umeme, barabara, reli, bandari na viwanja vya ndege ili kusaidia shughuli za madini kufanyika kwa tija na kwa gharama nafuu. Waziri Mkuu ameyasema hayo leo alipomwakilisha Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika mkutano wa kimataifa wa madini na uwekezaji Tanzania unaofanyika kwenye kituo cha kimataifa cha mikutano cha Julius Nyerere, Dar es Salaam. Amesema lengo la mkutano huo ni pamoja na kuvutia wawekezaji kutoka nje ya nchi wenye rasilimali na teknolojia za kisasa, hivyo utasaidia kuongeza mtaji wa teknolojia mpya pamoja na kuchochea maendeleo ya uchumi wa nchi. Pia mkutano huo unalenga kukuza usimamizi bora wa rasilimali madini kwa manufaa ya taifa.
Mheshimiwa Majaliwa amesema kuwa mchango wa sekta ya madini katika pato la taifa umekuwa ukiongezeka kutoka asilimia 7.3 mwaka 2021 hadi kufikia asilimia 9.0 mwaka 2023. Ni matumaini yangu kuwa ifikapo mwaka 2025 sekta ya madini itafikia lengo la mchango wa asilimia 10 kwenye pato la taifa. Aidha, Waziri Mkuu amewataka wachimbaji na wafanyabiashara wa dhahabu nchini kutekeleza takwa la sheria la kuiuzia dhahabu Benki Kuu la Tanzania kupitia viwanda husika ili kusaidia serikali kutimiza dhamira zake njema ya kuwa na akiba ya dhahabu. Kati ya hatua nyingine, Waziri Mkuu amesema serikali inatambua mchango wa wachimbaji wadogo katika uchumi. Hivyo serikali inahakikisha inawawezesha kwa kutoa maeneo ya uchimbaji, huduma za utafiti na uchorongaji pamoja na umeme kwenye migodi yao, ambao hadi kufika Septemba 2024 zaidi ya migodi 315 ya wachimbaji wadogo imeunganishwa na gridi ya taifa. Vilevile, Waziri Mkuu amesema kuwa serikali imeanzisha ziara za kimafunzo kwa wachimbaji wadogo ikishirikiana na shirikisho la vyama vya wachimbaji madini Tanzania ama FEMATA. Mwaka 2023 wachimbaji 95 walitembelea China kujifunza teknolojia ya kisasa na kutafuta masoko ya madini yao. Kwa upande wake, Waziri wa Madini Anthony Mavunde amesema kuwa katika mwaka wa fedha 2015 2016 maduhuli yenye thamani ya shilingi bilioni 161 yalikusanywa na kuingizwa kwenye mfuko mkuu wa serikali. Mwaka huu wa fedha 2024 2025 kuanzia Julai mosi, sekta ya madini ilichangia kwenye mfuko mkuu wa serikali shilingi bilioni 392. Lengo letu ni kufikia shilingi trilioni 1 ifikapo Juni mwaka 2025. Aidha, Mheshimiwa Mavunde amesema kuwa sekta ya madini imeongeza mchango wake katika pato la taifa kutoka asilimia 9.3 hadi asilimia 11.3 hivi hasa. Wakati kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa nchini Tanzania zikiwa zimezinduliwa leo, Baraza la Wazee la Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dodoma limetoa raia kwa viongozi wa chama hicho kufanya kampeni ya kistaarabu badala yake kutumia hekima katika kampeni hizo. Trifonodas na ripoti zaidi.
Wakati kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa zikiwa zimezinduliwa rasmi nchini, tayari kwa kivumbi cha kuanza kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoani Dodoma akizungumza katika baraza la wazee wa chama hicho amesema ni muhimu kuepuka kampeni za kashfa, ugomvi na matusi.
Kwa wana CCM natoa rai, kampeni zetu ziwe za ustaarabu, kampeni zetu ziwe za kufundisha, kampeni zetu ziwe za kuleta matumaini, kuelekeza. Kampeni zetu zitawaliwe na kuwaambia watu ukweli. Pale tulipoweza tutawaambia, na pale ambapo hatukufikia malengo yetu tutasema na sababu zitatolewa. Lakini kwa namna moja au nyingine tusiingie kwenye dimbwi la ugomvi, kashfa, matusi. Hapo tutakuwa hatujakomaa. Hiki chama kimekomaa, hatuna sababu ya kufika huko. Hivyo vitu hufanywa na watu wadogo wadogo ambao bado hawajakomaa au hawajakubuhu ama hawajapata ujuzi wa kutosha, ndio wanaweza wakafikiri kutumia njia hiyo. Lakini sisi tutatumia hekima zaidi na haki zaidi katika kampeni zetu. Kwa viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, wale tutakaohusika kwenye kampeni, basi sisi tukisemea Chama cha Mapinduzi kimefanya nini na tutaendelea kufanya nini, tumetekeleza ya kutosha. Hayo ni jambo, ni silaha moja kubwa kabisa kuliko kumzungumza mtu. Wanasema akili ndogo huzungumza habari za mtu au za watu, lakini akili kubwa huzungumza habari za matukio.
Aidha, Mavunde amesema ni muhimu pia haki ikatumika kwenye kampeni hizo.
Kwa viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, wale tutakaohusika kwenye kampeni, basi sisi tukisemea Chama cha Mapinduzi kimefanya nini na tutaendelea kufanya nini, tumetekeleza ya kutosha. Hayo ni jambo, ni silaha moja kubwa kabisa kuliko Kumzungumza mtu. Wanasema akili ndogo huzungumza habari za mtu au za watu, lakini akili kubwa huzungumza habari za matukio.
Ni kiripoti kutoka chumba cha habari. Jina langu ni Tryphon Odas.
Ni habari hii ndiyo inatamatisha matangazo yetu ya jioni leo hii Novemba 20 mwaka 2024 kutoka idhaa ya Kiswahili ya MTV ikisikika kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mjini Goma. Kumbuka matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao yetu ya kijamii na tunasikika eneo nzima ya maziwa makuu kupitia redio wa shirika. Kwa niaba ya msimamizi wa matangazo haya Germain Hassan Kiawere na wote waliokusanya, mimi ni Giselle Kaimbani. Hadi kwa wakati mwingine.